Ni taarifa kutokea mkoani Mara ambapo Rais Samia Suluhu Hassan amemalizia leo ziara yake ya siku 4 mkoani Mara. Miongoni mwa waliopata nafasi ya kuzungumza leo Mara ni waziri wa zamani, mbunge na kiongozi wa muda mrefu Stephen Wasira, ambaye amezungumza masuala mbalimbali, kikubwa hasa akimpongeza Rais Samia Suluhu Hassan kutokana na kazi kubwa ambayo anaifanya ya kuleta maendeleo kwa Watanzania. Lakini kingine Wasira akagusia pia kuhusiana na wale wanaotaka urais mwaka 2025, na akasema yeye kama mzee wa muda mrefu kwenye siasa anawashauri wasubiri, kwa sababu kwa utamaduni wa CCM kama una rais aliyopo ofisini huwa hapingwi na anapewa nafasi amalize kipindi cha awamu yake ambayo huwa huchukua miaka 10. Wasira amesema kama mtu ana umri mkubwa na anafikiria ikipita miaka 9 mpaka kufikia 2025 atakuwa amezeeka, basi aache, kwa sababu haiwezekani kila mtu akawa rais. Wasira hakuishi hapo, anasema yeye aliutaka sana urais, lakini kwa sasa hautaki tena kwa sababu umri umeshampita na rais na urais pia nao umempita. Kwa hiyo amewashauri na wengine ambao wanaona miaka inawapita na ikifika mwaka 2025 watakuwa wamepoteza sifa za kuwa marais, basi ni bahati mbaya kwao na wala wasihangaike.
Tunakushukuru na kukupongeza Mheshimiwa Rais kwa kuwekeza katika elimu ya watoto wetu. Madarasa 708 kama yasingekuwa yamejengwa, sasa hivi madisi wote wangekuwa wanakusanya kuku na watu wangekuwa wanakimbia kila mtaa kwa ajili ya kuchangia madarasa hayo. Sasa tunakwambia Mheshimiwa Rais, watu wa Mara watakuunga mkono, hata wale waliokuwa wanaogopa kuku wao kukamatwa. Jamani, hatuwezi kumpa sasa shukurani Mheshimiwa Rais? Wangapi tunamshukuru kwa kutuepushia kuku wetu wasikamatwe tena? Mheshimiwa Rais, kuna mambo madogo madogo ambayo lazima niyaseme, nisipoyasema watu watasema mbona hukusema. Kuna bandari iliyo ya Musoma ambayo iko katika ilani ya mwaka 2015 ambayo ni sehemu ya ujenzi wa reli kutoka Tanga kuja Musoma ambayo iko katika mpango wa maendeleo. Ile bandari iko katika ilani, na kabla ya hapo ilikuwa inawezesha meli kupita Musoma na kwenda Kisumu na katika bandari zingine za Afrika Mashariki. Ningependa nikumbushe bandari ile ili isaidie kuleta uchumi, ajira na usafirishaji na uchukuzi katika ziwa Victoria. Nimefurahi sana kusikia barabara ya Makutano inafanyiwa kazi ambayo nayo ilikuwa imekwisha geuka kuwa kero. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais, hapa Bunda tuna mahali panaitwa EPZ. Kuna eneo ambalo tumelipa fidia kwa ajili ya kuandaa ujenzi wa viwanda, na viwanda ndio chimbuko la kazi kwa vijana. Kwa hiyo tungeomba mamlaka ya EPZ ya taifa ituwekee miundombinu pale ili kuvutia watu kuja kuwekeza. Eneo lile tumelipa fidia na wafugaji waliokuwa wanalitumia sasa hawaingii, liko tupu na ni kubwa kwa ajili ya viwanda, na tutashukuru sana kama litafanyiwa kazi. La mwisho ni mipaka ya wilaya ya Bunda. Hii Bunda hii inakuwa iko hivi. Katikati imejengwa wilaya ya mji wa Bunda. Sasa wilaya hii ukiondoa kata 14 za mji wa Bunda, wilaya inabaki na vipande viwili ambavyo havionani. Kimoja kiko huku kusini kinaitwa Mwibara, kingine kiko kaskazini kinaitwa Chamriho. Hiyo ni halmashauri moja, kwa sababu huku kuna kata 7, huku na kata 14. Kwa hiyo kinachoendelea ni mivutano. Naona mtani wangu hapa Bashungwa ananiangalia, wewe ndio utamsaidia rais katika kusolve hii problem, kwa sababu hawa watu wanavutana tu. Wakikutana hospitali jengwe wapi, hao wanasema huku, hao wanasema huku. Sasa ile mivutano haiwezi kuleta maendeleo kwa hawa watu. Hawa wa huku wanaona kwenda Kibara ni mbali, hospitali imejengwa huku Nyamuswa, na wa huku Kibara hawezi kutibiwa kule. Kwa mimi ushauri wangu, Ni kwamba tutazame, najua hatupendi kuongeza gharama za utawala, lakini kama gharama za utawala zinaongezeka kwa ajili ya huduma kwa watu, haina ubaya, maana ndivyo hivyo. Hata wilaya ya Hai ambayo ilikuwa tarafa iligeuka kuwa wilaya mpaka leo. Kwa hiyo tutazame vizuri population, tutazame vizuri population za maeneo yote mawili. Najua wachumi watasema uchumi utakuwaje na kadhalika, lakini kuna uchumi wa leo na uchumi wa kesho. Tukiwekeza katika irrigation kwa mfano, tutakuza uchumi wa wakulima. Tukiwekeza katika uchumi wa uvuvi, tutaokoa wakulima na umaskini wa watu wa Mwibara utapungua. Kwa hiyo nadhani tutazame mambo haya yote ili tuweze kuona jinsi tunavyoweza kusema. Mimi nitumie nafasi hii kama mtu mzima na kiongozi wa siku nyingi katika mkoa wa Mara kukupongeza na kukuhakikishia kwamba wananchi wa mkoa wa Mara kwa kazi unayoifanya wanakuunga mkono kabisa. Na wale wanaosema wanataka urais mwaka 2025, mimi nawashauri wasubiri, kwa sababu kwa utamaduni wa CCM kama una rais incumbent, yani rais aliyoko ofisini, huwa hatumpingi, tunampa nafasi amalize kipindi cha awamu hiyo ambayo huchukua miaka mingapi? 10. Kwa hiyo hakuna, kama wewe una umri mkubwa na unafikiri ikipita miaka 9 utazeeka, basi acha, maana hatuwezi kuwa marais wote. Marais ni generational. Ukiutaka, mimi niliutaka, sasa hivi siutaki tena. Niliutaka, siutaki tena kwa sababu umeshanipita sasa. Sasa wanakuja wengine. Sasa kama na wewe una miaka, una mashaka kama usipoupata 25 utachelewa, bahati mbaya. Baada ya maelezo hayo, nakushukuru na nakutakia safari njema katika shughuli zako zote, na tunakutakia kila la heri. CCM oye! Na waaga kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.